Huku Kenya ikiungana na ulimwengu kuadhimisha karne nyingine, mengi yameshuhudiwa tangu Willy Mutunga alipochukua usukani kwenye mahakama ya upeo, huku Nancy Barasa akiwa naibu jaji mkuu. Barasa hata hivyo, miezi michache baadaye alijiuzulu kufuatia madai ya kumchuna pua na kumwashiria bastola mlinzi wa kituo cha biashara cha Village Market Rebecca Kerubo. Idara iliyovutia hisia mseto huku ikishutumiwa kwa upande mmoja na kuungwa mkono kwa upande wa pili. Idara hii imefanya juhudi kupeleka huduma kwa umma huku ikianzisha ujenzi wa mahakama 100 kwa ufadhili wa serikali na Benki ya Dunia, kwa jumla kukiwa na mahakama 116 nchini, 16 zikiwa mahakama kuu. Idadi ya majaji ikiongezeka hadi kufikia 158, mahakimu wakiwa 421 na makadhi 55. Mtafaruku hata hivyo ungalipo kuhusiana na hatma ya majaji 41 wa Mahakama Kuu ya Ardhi na Mazingira ambao majina yao hayakuidhinishwa na Rais Uhuru Kenyatta kwa madai kwamba maadili yao yanatiliwa shaka. Jaji Mkuu David Maraga kwa sasa yuko kwenye usukani baada ya kuchukua mahala pa Jaji Mkuu mstaafu Dr. Willy Mutunga, huku mahakama ya upeo ikisalia kuwa na majaji 7. Chini ya Jaji Mutunga mwaka 2011 na mwaka 2016 kulikuwa na nipe nikupe kati ya Tume ya Huduma za Mahakama GSC na katibu katika idara ya mahakama wakati huo Gladys Boss Shollei kwa madai kuwa alihusika katika uvujaji wa pesa za umma, huku GSC ikipiga kura kumtema Shollei na Jaji Mkuu Mutunga kumpa likizo ya lazima. Si hayo tu, kwani Jaji Philip Tunoi alijipata pabaya baada ya jopo kuundwa kutathmini tuhuma kuwa alipokea shilingi milioni 200 ili kutupilia mbali kesi ya gavana Evans Kidero iliyowasilishwa na Ferdinand Waititu. Aliyekuwa naibu jaji mkuu Kalpana Rawal aliondoka ofisini kutokana na umri licha ya kutoa pingamizi, huku naibu jaji mkuu Philomena Mwilu akichukua mahala pake. Ni majuzi tu ambapo Mwilu alikamatwa na kufikishwa mahakamani.
The presidential election held on 8th August 2017 was not conducted in accordance with the Constitution and the applicable law, rendering the declared results invalid, null, and void.
Katika uamuzi wa kihistoria wa mwaka 2017, mahakama ya upeo chini ya uongozi wa Jaji Mkuu David Maraga ilitupilia mbali uchaguzi wa Rais Uhuru Kenyatta kwa madai kuwa ulikumbwa na dosari nyingi. Uamuzi ulionekana kumkera Rais Uhuru Kenyatta na kugonganisha idara ya mahakama na afisi ya urais.
Let us accept the ruling. Maraga, don't interfere. And don't think that because our friends shout and we keep quiet, that we are scared of you. No, we are not. We are not. You've done your ruling, we have respected it.
Licha ya tofauti hizo, hata hivyo, viongozi wengi wa ngazi ya juu wamefunguliwa mashtaka kujibu mashtaka ya ufisadi. Uhusiano kati ya Jaji Mkuu David Maraga na afisi ya Rais Uhuru Kenyatta hivi majuzi umeonekana kudorora zaidi, huku Maraga akijitokeza kutoa lalama hasa baada ya mgao wa bajeti ya idara ya mahakama kupunguzwa.
That some CSS and the PSS are bragging that the CJ will or should be removed before the end of this year. Really? Kumbe hii nchi kuna wenyewe. Some of us are serving at their pleasure. Let me tell you, my friends, the CJ is here exercising the mandate given to him by the Kenyan people.
Hatamu ya Jaji Mkuu David Maraga itakamilika mwaka 2021 ikiwa ni muda mfupi tu kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2022 ambao umekuwa ukizua kiwewe nchini. Angela Cheror, K24, Samoja.